بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، تنزيتنا آية 16 ambayo tuliwahi kuisoma. Waja'u abahum 'isha'an yabkun qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa 'inda mata'ina fa'akalahu adh-dhi'bu wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin waja'u 'ala qamisihi bidamin kadhib qala bal sawwalat lakum anfusukum amra fasabrun jamilun wallahu almusta'anu 'ala ma tasifun. Tulishia hapo bila shaka. Kiko faida zaidi, tutaanza na aya hiyo, waja'u abahum ishaan yabkun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waja'u abahum ishaan yabkun, wakamjia baba yao na wakamjia baba yao wakati wa jioni au wakati wa usiku, na hali wao wanalia, wamekuja na vilio. Anasema alikuwa ni wakati wa ishaan, wakati wa usiku. Hapa ahlul ilmi, wanawachuoni wa tafsiri, wanaelezea kwa nini walikuja katika wakati huu. Lakini kwanza maudhi au mahallu fa i'rab maneno yabkun, waja'u abahum ishaan yabkun, alwa'u atifa, na ja'u nafahamika kwamba ni fi'il na fa'il, na abahum ni maf'ulun bihi, wa ishaan dharfu zaman mutaalliqun bijaa, na jumla yabkun hiyo katika mahali pa hali ya wao ile, waja'u abahum ishaan yabkun, ay waqt al-isha bakin, kwa katika mahali pa hali. Kwa hiyo walipokuja walikuja na hali wao wanalia. Sasa ahlul ilmi wanaeleza ya kwamba walichagua wakati wa isha, giza lishaingia, ili waweze kutoa udhuru zaidi kwenye giza, kwa sababu wenyewe wanasema kwamba macho kwa macho yanaogopana. Huu ni msemo upo, macho kwa macho yanaogopana au yanaona haya, lianna al-aina tastahi min al-ain, kwa sababu jicho linaona haya jicho. Jicho la muongo ukimtazama hivi ataangalia pembeni. Yani wakati mtu akusemea uongo akudanganya, ukimkazia macho ukimtazama ataangalia pembeni, naona haya jicho lake. Na pia vile vile inakuwa mtu hajiamini, lakini ikiwa hamuonani katika wakati wa giza, basi anaweza kukudanganya tu hata mara elfu. Na ndio maana pia watu wanasema Waswahili, lakini na pia kwenye Kiarabu iko, wewe ukiwa na shida, ukitaka mtu akutimizie shida yako usimfuate usiku, kwa sababu hakuoni, anaweza kukwambia lolote lile. Fika kwenye giza kwambia bwana mimi sina bwana, au bwana hiyo hakuna bwana, basi akakuondoa tu hivi kwa sababu hakuoni hivi. Haya maneno anasema al-Imam al-Baghawi rahmatullahi alayhi, ja'u fi dhalmati al-isha liyakunu ajra'a ala al-i'tidhari bil-kadhib, walikuja katika wakati wa isha ili waweze kuwa ni majasiri zaidi juu ya kutolea udhuru wa uongo. Walikuja wakati ule ili wapate ujasiri wa kutoa udhuru wa uongo. Lakini pia wanawachuoni wanaeleza kwamba hadhihi al-aya dalilun ala anna bukaa al-mar'i la yadullu ala sidqi maqali. Aya hii inaonyesha au ni dalili ya kwamba kilio cha mtu sio ushahidi juu ya ukweli wa maneno yake. Haya maneno anayozungumza al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake al-Jami' wal-Ahkam al-Quran alipokuwa akitafsiri aya hii. Hadhihi al-aya, aya hii, waja'u abahum ishaan yabkun, na wakamjia baba yao wakati wa jioni au wakati wa usiku na hali ya kuwa wao wanalia. Anasema hadhihi al-ayatu dalilun ala anna bukaa al-mar'i la yadullu ala sidqi maqali. Aya hii ni ushahidi au ni dalili juu ya kwamba kilio cha mtu sio ushahidi juu ya ukweli wa maneno yake.
Maneno yake kwamba amesema mpaka amelia bwana. Sawa, si kila kilio kinakuwa kinamaanisha ukweli. Lihtimali an yakuna tasannua, kwa sababu ya uwezekano, kuna ihtimali ya kuweza kuwa ni kwa kujifanyisha. Maana kuna watu wengine wana uwezo huo, akaekti kama alia mara analia kweli. Famin alkhalqi man yaqdiru ala dhalik, kuna katika viumbe wenye kuweza kufanya hivyo. Akitaka kulia wakati wote atalia, bora amue tu, utaona machozi yatoka na kamasi zitachirizika, alia, lakini kaamua tu kujifanyisha. Wa minhum man la yaqdir, na wapo katika wao ambao hawawezi kujifanyisha. Lakini machozi ya uongo siku zote hajifichi. Idha ishtabakat dumu'un fi khududi tabayyana man baka wa mimman tabaka. Wanasema idha ishtabakat dumu'un fi khududi tabayyana man baka mimman tabaka. Machozi yakishtadi katika mashavu ndio tabainika ni nani anayelia kweli na nani anayejiliza. Kwa hiyo hawa jamaa walikuja walijifanyisha hivyo, tena wakaja usiku ili isije kaonekana kwamba ile haya isije kawapelekea ukabainika ule uongo wao. Kwa hiyo wakaja wakati wa usiku, alafu wakaja wakiwa wanalia. Na suala la kulia, pengine mtu anaweza akalia ili kutilia nguvu kwamba ameumizwa na jambo. Kiislamu si ushahidi. Na kuna watu katika qasasun, watu wenye kutoa mawaidha, visa, qasasun pia wana tabia hizo. Anaweza akazungumza mara kwa mara anaanza kulia, akawaliza watu msikitini kweli kweli. Ile si dalili kwamba yule kwenye haki, si dalili ya kwamba yuko kwenye haki. Kuna watu walikuwa na tabia hizo, kina Amr bin Ubaid na wengineo katika Mu'tazila walikuwa na uwezo huo, lakini pamoja na hivyo wanawachuoni walikuwa wakiwatahadharisha watu, msikae nao wale, yule mtu mwovu, na uovu wao ulikuwa unadhihiri, pamoja na kwamba walikuwa na vilio na vilemba vikubwa vikubwa. Kwa hiyo hii ni faida niliona kwamba tuitazame. Kadhalika katika faida nyingine ambazo zinatajwa ni pale waliposema qalu ya abana, walikuwa wanafanya tatyib ya khawatir abihim, wanataka kumpambia fikra mzazi wao kwamba wao wanampendelea ndugu yao kheri na wanamchukua kwa ajili ya kucheza, na baba yao akawakubalia juu ya hilo. Hii inaonyesha kwamba hata watoto wa manabii walikuwa wako katika michezo, na ni katika mambo yanayokubalika, katika mambo yanayokubalika mfano musabaka wa kukimbia kwa miguu, au musabaka wa kukimbia kwa farasi, au musabaka wa kupiga shabaha, musabaka wa kuogelea. Masala ya tarwih al-anfus ni jambo linalokubalika hata kwa watoto wa manabii, bali hayo ni katika mambo ya vijana na watoto watakiwa wapewe fursa hiyo. Baadhi ya masahaba walikuwa wakifanya musabaka wa kukimbizana, na hili liko wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufanya musabaka na Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Mara ya kwanza Bibi Aisha akamshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mara nyingine si mwaka ule ule, mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya musabaka na Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa kukimbia vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshinda Bibi Aisha, alafu akamwambia hadhihi bitilka, hii nalipa ile mara ya kwanza uliponishinda, bihadhihi bitilka, hii ni kwa ile ulionishinda. Bali sahaba Salama ibn al-Akwa radhiyallahu ta'ala anhu, habari zake tushaikueleza siku za nyuma, alikuwa ni mtu ambaye anasifika kwa sifa za kuwa na mbio nyingi. Alikuwa anakimbia haujapatikana mfano wake. Kuna baadhi ya ghazawat wanaeleza kwamba walitoka masahaba akawaambia kimbieni mpaka nisiwaone, na ni jangwani, kwenye jangwa, kimbieni mpaka mpotee kwenye macho yangu, alafu mimi nakuja huko. Basi wale watangulia wanakimbia, kama wamefika wapi huko mbali kabisa waonekane. Salama bin al-Akwa anakuja huko zaidi ya gari, kwa akija na wapita kuna zake. Na hii ilikuwa ndio sababu ya kupatikana wale ngamia walioibiwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ngamia wa zaka. Watu walikuja wakaiba ngamia wakakimbia nao karibu siku mzima, asubuhi kwamba ukiwa ngamia wapo. Salama bin al-Akwa akatoka na mishale, aliwapata na ngamia wote wakapatikana. Ikawa anawafukuza na huku anawapiga kwa mishale, alafu arudi nyuma. Ilibidi waache wale wanyama wakakimbie wale wezi. Allah alimpa ujasiri na alikuwa mbio nyingi sana. Kwa hiyo maswahaba walipotoka huko wanakuja jeshi tayari kashaswaga wanyama anarudi nao.
Na akawa anafanya nao musabaka wa kukimbia kwa miguu, na wao wanatangulia masafa marefu, lakini anakwenda anawapita. Wewe hapo tunazungumzia swala la musabaka kukimbia, kwa kushindana na mashindano ya kukimbia ni jambo ambalo pia Uislamu umelikubali lipo. Tayib. Wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Pia pana maelezo marefu kuhusiana na masala ya iman na tasdiq ambao wanawachuoni wanaeleza kama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na wengineo. Kisha wajau ala qamisihi bidamin kadhib, aya pia tumeisoma. Wakaja na kanzu yake ikiwa na damu ya uongo. Nabiullah Yaqub hakuwakubalia, akawakadhibisha juu ya uongo wao ule, akamwambia bal sawalat lakum anfusukum amra fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Tukasema pia miongoni mwa fawaida zinazopatikana hapo ni watu kufanya subra juu ya matatizo yanayowakumba na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mwanadamu anaweza kupita katika vipindi mbalimbali, lakini hakuna kitu cha msingi ambacho kitamletea manufaa ajilan wa ajila, yani hapa duniani na akhira vile vile, kama subra, mtu kuwa na uvumilivu, kwa sababu unaweza ukaona mambo yanavyoharibika yanavyokuharibikia ukakata tamaa, ukaona nitapata wapi tena kama hivi. Lakini kwa sababu ya subra na kumtegemea Allah tabaraka wa taala, akakuletea makhraj na ufumbuzi wa jambo lilokuwa zuri zaidi kuliko lile ambalo wewe ulikuwa umelitegemea, ukaona kwamba hakuna mfano wake. Allah akakufanyia badali. Haya ni mambo yana mifano mingi sana, lakini kisa cha Yusuf tunachokisoma ni moja katika mifano hiyo. Nabiullah Yusuf alitoweka miaka mingi kwa wazazi wake. Nabiullah Yaqub alipata tabu sana, lakini hatima yake ilikuwa ni njema kwake na kwa familia yake na kwa kizazi chao Banu Israili. Sasa tukiendelea, anasema subhanahu wa ta'ala, wajaat sayaratun, na ukaja msafara. Sayara kwa maana ya msafara, pia sayara kwa maana ya wasafiri. Hivi ndivyo ilivyo katika lugha ya Kiarabu na matumizi ya Kiarabu hapo zamani. Hivi sasa ukitaja sayara kwa maana ya haraka haraka inayofahamika katika matumizi ya sasa, sayara maana yake ni gari, motokaa, gari inaitwa sayara. Lakini hapo katika matumizi ya zamani wao walikuwa hawana kitu kinaitwa sayara. Hiki kitu tunachokijua sisi as-sayara ni msafara. Kwa hiyo anasema wajaat sayaratun, na ukaja msafara unaoelekea Misri. Fa arsalu waridahum, wakamtuma mchotaji maji wao. Warid ni yule anayechota maji. Kuna watu katika misafara, kila watu na kazi zao. Watu wakisafiri, kila mmoja amepewa majukumu yake. Kuna wengine kazi yao ni kuwachunga wale wanyama na kuhakikisha wanakula wakashiba, wakishapiga kambi mahali. Wengine kazi yao kutengeneza mahema, kuhakikisha kwamba tunakaa sehemu salama. Wengine kazi yao kupika. Sasa wengine kazi yao kuchota maji. Wakawatuma au wakamtuma yule warid wao, fa arsalu waridahum, wakamtuma mchotaji maji wao. Fa adla dalwa, naye akaining'iniza ndoo yake, ndoo ile kuchotea maji. Adla, akaining'iniza kwa maana akaitumbukiza kisimani. Sasa fa arsalu waridahum, wakamtuma mchotaji maji wao. Fa adla dalwa, naye akaining'iniza ndoo yake. Kwa kuwa Qur'ani si kitabu cha visa, kwamba kilichokusudiwa visa ili taje mahali, taje watu kwa majina yao. Visa vinavyotajwa ni kwa ajili ya mazingatio. Kwa ndio maana utakuta hawataji majina kwamba mchotaji maji alikuwa nani, msafara ulitoka wapi, ulikuwa na watu wangapi, ilikuwa na hivi, nani na nani alikuwa ndio viongozi, mchotaji maji ni nani, anayekita mahema ni nani. Lao ingekuwa mambo hayo yatajwa, ingekuwa si msahafu huu tulikuwa nao leo. Kwa msahafu ungekuwa unahitaji zaidi ya juzuu mijeledi ile karibu 100, kama watu watajwa na visa vitajwa, kila kimoja tutajwa kilivyokuwa, kinatosheka na makusudio. Kwa hiyo pia hakutaja yule mchotaji maji alipoambiwa akaenda, alipofika ndio akatia ndoo, hakusema habari hizo. Yasema fa arsalu waridahum fa adla, kashafika tayari fa adla dalwahu, wakampeleka mchotaji maji wao, naye akaining'iniza ndoo yake kama vile hapo kwa hapo tu. Qal, mara akasema ya bushrai hadha ghulam, e furaha yangu. Akajibashiria pale pale, furaha iliyoje hiyo! Hadha ghulam, huyo hapa kijana. Kwa maana alipoitumbukiza ile ndoo, alipoining'iniza, Yusuf akaidandia ile ndoo.
Ile kuvuta hivi ameona kijana, wala hakuogopa kwamba hiki kijijini kijibwengo au nini, mtu gani tu akisimama. Yeye akafurahia kwanza, ndo afurahi kwamba ya bushra, furaha yangu, hadha ghulam, huyu kijana, huyu hapa kijana. Wa asarruhu, ushahidi wa hili sasa kuonyesha kwamba alikuwa si mtu mmoja yule kwenda kuchota maji. Wa asarruhu, wakamficha. Wa asarruhu, wakamficha, bidhaatan, hali ya kumfanya ni bidhaa. Walipomchukua yule wakaambia na siri, tusimwambie mkubwa wetu, tukiwaambia wale wakijua tutapokonywa sisi. Kwa hiyo wao wakamficha, tusitoe taarifa kwamba tumepata kijana sisi. Kwa hiyo tayari washamfanya ni mtumwa wao, kwamba huyu ni mtumwa, tutakwenda kumuuza sisi. Kwa hiyo wakamficha, wa asarruhu bidhaatan, na wakamficha hali ya kumfanya ni bidhaa. Wallahu alimun bima ya'malun, na Allah ndiye mjuzi zaidi kwa wanaoyatenda. Wallahu alimun bima ya'malun, na Allah ni mjuzi kwa wanaoyatenda. Kwa hiyo bwana alifurahia kwa kupata bidhaa hiyo, na yeye na wenzake wakaficha, wakafanya kuwa ni siri, lakini Allah tabaraka wa taala alijua. Ndio Waarabu wanasema, kuna msemo wao, si kwa Kiswahili utakuwa unasemaje, lakini Waarabu wanamsema, kuna msemo unaosema masaibu qaumin inda qaumin fawaidu, misiba ya watu fulani kwa watu wengine ni faida. Ndio ile vita vya panzi wanasema. Vita vya panzi faida kwa nani? Msemo wenyewe unasemaje? Au kifo au vita vya panzi furaha kwa kunguru. Ndio masaibu qaumin inda qaumin fawaid, misiba ya watu wengine kwa wengine ni faida. Kwa hiyo zakawa huku kuna msiba, lakini kwa ule msiba kuna watu wengine wanapata faida juu ya msiba ule. Hata ilivyo katika kisasa, ilivyo katika ubinadamu wa sasa, wewe ukishafiwa wenzako tayari ushapata mradi, utasikia kuna michango huko yapitishwa huko, kuna watu huo wapata kula. Sasa hapa ni vipi? Hawa walifurahika, wamepata bidhaa nzuri ya kwenda kuuza na wakafurahi, wamefurahi sana. Kwa wao hii ni furaha, lakini msiba kwa Nabiullahi Yaqub, yeye anahuzunika, kumbe ndo mtoto wake anachukuliwa pelekwa mbali, sasa sio pale tena, pelekwa huko Misri. Kwa ni masaibu qaum inda qaumin fawaidu. Washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda, na wakamuuza kwa thamani duni, dirhamu chache. Washarauhu, na wakamuuza. Imetumika neno sharauhu, onyesha katika lugha ya Kiarabu inafaa kutumia neno ashira ala albay', kwa sababu ashira maana yake ni kununua. Ashira ni kununua, na albay'u sema ishtara, amenunua, wa baa, ameuza. Lakini baa hiyo hiyo inaweza kuwa maana ya kununua vile vile, ikiongezeka tatu sema baa wa bitaa, ameuza na akanunua. Sasa shara wa ishtara, ameuza na amenunua pia vile vile. Kwa hiyo wao washarauhu, wakamuuza Nabii Yusuf bithamanin bakhsin, kwa thamani duni. Bakhs kwa maana duni, bithamanin bakhsin, kwa thamani duni, darahima ma'dudatin. Kwa hiyo darahima ma'duda imekuja kubainisha hiyo thamani duni yenyewe kwamba ni dirhamu chache. Walimuuza kwa thamani duni, dirhamu chache. Wakanu fihi min azahidin, na walikuwa wao kwa Yusuf ni wenye kumpuuza, yani hawana haja naye. Kwa hiyo kulikusanyika mambo kadha wa kadha. Kwanza walikuwa hawana shida naye, pili walikuwa hawataki wenzao wajue. Kwa hiyo wakisema wanaanza kufanya mabishano kwamba bwana hiyo ndogo ongeza kidogo na hivi, pengine ingeleta intibaha kwa watu wengine, kwani vipi umemtoa wapi? Kwa hiyo wakaona ili kutakhalas na haraka haraka watafute tu thamani yoyote ile ndogo ndogo wamuuze tukadhia wapate chochote. Ile ni mali yao wao pembeni, haihusiani na msafara wao. Anasema al-Imam al-Qurtubi rahimahullah ta'ala, fi hadhihi al-ayati dalilun wadihun ala jawazi shira'i ash-shay'i al-khatir bithamani al-yasir. Katika aya hii kuna ushahidi wa wazi juu ya kufaa kuuza kitu kikubwa chenye thamani kubwa kwa thamani ndogo. Umeamua tu mwenyewe kitu chako cha thamani kubwa, kama ni shamba lako linaikaribia, ukaona mpe 500,000 tu, mimi na shida 500,000, wewe nipe, kinipe nimekuuzia shamba lote. Si wako atoe nayo bwana. Kitu cha thamani za kaamua kikuuza bure kabisa, thamani duni, thamani. Kama ana akili timamu na amefanya hivyo kwa khiari yake, Hakuna gharar ndani yake, itafaa. Kwa hiyo anasema kwa dalili hii, katika aya hii ni ushahidi na ni dalili ya wazi juu ya kufaa kuuza kitu chenye thamani kubwa kwa thamani ndogo. Wa yakunu albay'u lazima, na inakuwa bei ni yenye kulazimu, tayari ishapita hiyo. Walihadha qala Malik, na kwa sababu hii amesema alimamu Malik rahimahullah, law baa durratan dhata khatarin adhimin bidirhamin thumma qala lam a'lam annaha durra وحسبتها مخشلبة لزمه البيع ولم يلتفت إلى ما قال أو لم يلتفت إلى قوله. الإمام مالك رحمه الله تعالى yeye anasema lau kama mtu atauza lulu, ana lulu pengine thamani yake ni miliari, sio pesa nyingi kabisa, akaamua kwa kuiuza kwa dirhamu moja tu, bei itakuwa imepita. Sema mimi nilikuwa sijajua, nilizani tu ni mchanga au vitu gani, sikujua kama ni lulu. Taambiwa haitazingatiwa kauli yake wakati huo, maadamu ameuza kwa khiari yake na hakuna gharar ndani yake. Pamoja kwamba kuna khilafu katika swala hilo, kama ikiwa amedanganywa kwamba hii haina thamani bwana, hii vitu vya ovyo ovyo tu bwana, haina thamani yoyote. Mtu anaweza kudanganywa hivi na madalali wakati mwingine, nyumba yako ya thamani kubwa kabisa, utakwambia sasa hivi nyumba zimeshuka bei kabisa bwana, hakuna atakayekubali bei hiyo. Ukatiwa maneno hapo, sasa ngapi bwana? Milioni 3 tu hii nyumba inakwenda, kumbe nyumba ya milioni 100, 120. Kwa hiyo wakakudanganya na wewe ukaingia katika laini yao, wakakutia mchanga wa macho, wakachukua pesa. Hapo una haki ya kuirudisha tena na kudai kwamba kudai nyumba yako. Kama waweza kuirudisha utarudisha, la haiwezekani khalas imeshakwenda, lakini biashara inakuwa ni haram kwa sababu ina gharari ndani yake. Ama kwa hiari yako na wewe wajua kwamba kitu hiki thamani yake ni kadhaa, lakini mimi mwenyewe nauza hivi, ile litafaa. Hayo inapatikana wapi? Kwa Yusuf. Walipomuuza Yusuf bithamani bakhsin darahima ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin. Yusuf akanunuliwa katika nchi ya Misri, akanunuliwa na mfalme. Kwa hiyo hapa kuna hatua nyingine, tusituite ngapi. Kwanza kuna hatua ya kudanganywa Yusuf, kudanganywa Nabii Yaqub mpaka mtoto wake akachukuliwa, na pia vile vile kuna hatua ya wale kushauriana ambayo ilitangulia kabla ya hapo na mipango, kwa sababu at-tanfidhu au at-takhtitu yasbiqu at-tanfidh, mipango inatangulia utendaji. Kwa hiyo wale walipanga, wakamkabili baba yao, wakamtia maneno huku na huku, wakakubali, wakapewa, wakaondoka naye, kisha wakafanya tamfidhi ya kile walichokusudia, wakamtia kisimani. Hatua ya pili ni kuja kumrai baba yao sasa kwa yale walioyafanya. Wakajaribu kutia maneno, lakini pamoja na kwamba hawakufanikiwa, lakini lile lao likawa limetimia. Hatua ya tatu ni kuchukuliwa na kwenda kuuzwa Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam kama bidhaa duni isiyo na thamani. Sasa hatua ya nne, Allah tabaraka wa taala anasema baada ya kukashanunuliwa sasa, afu anasema wakati aliponunuliwa, waqala alladhi ishtarahu min misra limra'atihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada wakadhalika makkanna liyusufa fil ard walinuallimahu min ta'wil al ahadith wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Waqala alladhi ishtarahu min misra limra'atihi, na akasema yule aliyemnunua kule Misri kumwambia mkewe, yule aliyemnunua Nabii Yusuf kule Misri akamwambia mkewe, akrimi mathwah, yatukuze makazi yake. Akrimi mathwahu, yatukuze makazi yake, yani mweke mahali patukufu kabisa huyu, usimweke ovyo ovyo, usimfanye kama watu wengine, huyu mtafutie mahali maalum pa kumweka. Akrimi mathwah. Kwa nini anasema asa an yanfa'ana, huenda akatufaa. Asa an yanfa'ana, huenda akatufaa. Au natakhidhahu walada, au tukamfanya kuwa ni mtoto, tukamfanya huyu ndiye mtoto wetu. Sasa atabani inaitwa tabani, ilikuweko tangu kabla ya Uislamu, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na kitu cha tabani, na tabannahu fayakunu ibnan, tutamfanya sisi ni mtoto. Tabani maana yake ni kumfanya mtu usiyekuwa mwanao kuwa ni mwanao. Mambo haya yalikuweko huko nyuma, na hata kabla ya Uislamu, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika wakati wao kabla ya kupewa utume walikuwa wakifanya hivyo. Na mfano zaidi ni Zaid bin Haritha. Zaid bin Haritha radhiallahu ta'ala anhu alikuwa ni maula wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu alikuwa ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anamuita Zaid bin Muhammad.
Zaid ibn Muhammad, mpaka ilipokuja aya kukataza tabanni. Aya kwanza, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, kwanza wanasibisheni hao na baba zao, msimwite tena Zaid bin Muhammad. Halafu ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammad ni baba wa yoyote katika watoto, katika wanaume wenu. Hakuna mtu yoyote katika wanaume wenu ambaye ni mtoto wa Muhammad, hakuwa. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Aya hizi katika surati Al-Ahzab zimekuja kubatilisha tabanni, na katika kuvunja kabisa msingi huo wa tabanni, Mtume swalla salam akaamrishwa amuoe Zainab bintu Jahsh ambaye alikuwa ni mke wa Zaid ibn Haritha. Mtume swalla sallam aliamrishwa amuoe Zainab bintu Jahsh, dada yake Hamna bintu Jahsh, kadhalika dada yake Abdullah, sio ibn Jahsh, sahaba wote hawa masahaba. Abdullah bin Jahsh ndiye aliuawa katika Uhud, Hamna ni katika wale waliopigwa mijallid katika kile kisa cha Bibi Aisha, na Zainab ndio mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kabla ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zainab huyu Mquraish, Qurashia, aliolewa na maula wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Zaid bin Haritha. Lakini mambo ilipokwenda iliposhindikana, Zaid akamwacha. Falamma qada Zaidun minha watara zawajnakaha, Zaidi alipomaliza kwake yeye haja yake, tumekuozesha wewe. Ndio sahaba peke yake alitajwa kwa jina lake ndani ya Qur'an kuhusu kadhia hii. Kwa hiyo yeye alimuoa Zainab bint Jahsh, lakini hawakuweza kukaa pamoja, wakwenda wamesuguana mpaka Zaidi mwenyewe akaona kwamba mimi huyu hanifai, nataka nimwache. Kweli akamwacha Zaid. Sasa Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe Zainab. Mtume akawa jambo hili ni zito kwake, na lao ingekuwa aweza kuficha kitu katika wahi angelificha jambo hili. Watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdih wa takhsha an-nas wallahu ahaqu an takhsha. Unaficha katika nafsi yako kile ambacho Allah tabaraka wa taala atakidhihirisha, na wewe unaogopa watu, na Allah ana haki zaidi ya kuogopa. Muoe huyo. Kwa akaamrishwa amuoe Zainab ili kutilia nguvu kubatilisha tabani, kwamba mtoto ambaye wewe hukumzaa, kama ni mtoto wa mke wako au mtoto wa fulani, wewe umemchukua tu ukamfanya huyu ni mwanangu, Kiislamu haisabiki kwamba ni mwanao, mwaweza kurithiana. Haiko namna hiyo, na wala haitafaa yeye atumie ubini wako kama wanavyofanya baadhi ya watu, kwa sababu kalelewa na mtu fulani, basi atumie ubini. Haya mambo yalikuwa katika jahilia na kabla ya Uislamu na katika sheria zilizotangulia. Katika Uislamu hilo halipo. Kwa hiyo huyu bwana alitumia sheria hizo zilizokuwepo wakati huu, au natakhidhahu walada, au tumfanye kuwa ni mtoto. Ikawa wao wamepata ghanima katika hilo, wanafurahia hilo, lakini pia kumbe ndani yake kuna kumkirimu Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam aliyetupwa kwenye ghayabati aljubbi mpaka kwenda kwenye kasri ya ufalme, kwenye kasri la mfalme. Katolewa kwenye kisima alipotupwa na ndugu zake mpaka kufika kwenye kasri ya mfalme wa Misri. Allah anasema wakadhalika makkanna li Yusufa fil ard, na kwa namna hiyo tulimmakinisha Yusufu katika nchi ya Misri. Wakadhalika makkanna Yusufa li Yusufa fil ard, basi na kama hivyo tulimmakinisha Yusufu katika nchi ya Misri. Walinuallimahu min ta'wili alahadith, ili tumfunze kufasiri ndoto. Ta'wil ahadith maana yake ni arru'a au ru'ya, tafsiri ya ndoto. Wallahu ghalibun ala amri, na Allah ni mwenye kushinda, na Allah ndiye mshindi kwenye jambo lake. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Wanaona yale wanayofanya wao na mipango wanayoweka wao ndio inaweza kufaulu, kumbe sio hivyo. Unaweza ukadanganyika kwa muda mfupi tu ukaona kuna mafanikio fulani, lakini ufahamu kwamba lile la Allah ndilo lenye ushindi analolitaka yeye. Wallahu ghalibun ala amri, na Allah ni mwenye kushinda kwenye jambo lake. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui, watu wengi hawafahamu hivyo. Wao hutumia juhudi zao binafsi wakaona kwamba zinawasaidia. Tayib, pia katika aya hii aliposema kumwambia mke wake akrimi mathwah, baadhi ya wanaochuoni wanasema dhaul buyutat yaslamna qiyadat albayt lilmar'a, dhaul buyutat yusallimuna qiyadat albayt lilmar'a fatahduthu almasaib almash'uma alkhatira. Mara nyingi wale wenye nyumba, hasa watu wakubwa wakubwa na wengineo, huwa wanayasalimisha madaraka yote kwa mwanamke kwenye nyumba. Yeye ndio ana mamlaka kila kitu. Hivi mwambie mama bwana, wewe mwambie mama bwana, kila kitu mama. Na kila jambo ni yeye. Kwa hiyo hawezi kuamua jambo, mambo yote kwa mama. Mambo haya yanazusha mabalaa makubwa.
Kuisalimisha madaraka kwa wafanyakazi wa majumbani au kwa wanawake wa majumbani, ikawa wao ndio kila kitu, mwanzo ndio mwanzo mwisho ni wao tu. Jambo hili linasababisha madhara makubwa, kwa sababu watu wengi hawapendi kubeba masuhulia, hawapendi wao kubeba masuhulia. Kwa hiyo waona tayari kashasaidiwa kwa 100%, pamoja na kwamba mama katika nyumba ana nafasi yake, ana nafasi kubwa kabisa, tadbiru al-umur na kuweka mambo sawa, kuendesha mambo, masuala ya tarbia na mengineyo, lakini akishirikiana mwenye nyumba hiyo ambaye ni mume, wanashirikiana kwa pamoja. Na kauli inna Allaha walakin wallahu ghalibun ala amri, kwamba Allah ni mwenye kushinda kwenye jambo lake, kwa maana la yaqdiru ahadun an yarudda amra Allah, hakuna yeyote anayeweza kulirudisha jambo la Allah tabaraka wa taala. Ikiwa Allah amepanga jambo fulani, basi litakuwa. Kuwepo Yusuf katika nyumba ya mfalme ni maandalizi ya kuja kuwa yeye mfalme katika nchi ile. Idh amrun idha amara bi shay'in la yaqdiru ahadun an yarudda amra Allah idha arada bi ahadin min khalqihi wa yuqalu wallahu ta'ala ghalibun ala amri, yani fayutimmu amra Yusuf alladhi huwa kain. Kwamba Allah anapotaka jambo hakuna wa kulirudisha jambo la Allah, na anapotaka kwa yoyote katika viumbe wake kwamba apate kitu fulani, basi kitu hicho kitakuwa. Na Allah ni mwenye kushinda jambo katika jambo lake, kwa sababu yeye ameamua kuitimiza neema na amri ya Yusuf alayhi salatu wassalam, basi ikatimia kama vile alivyofanya kwa Musa. Firauna baada ya kuota ndoto ya kwamba ufalme wake umeondolewa na kijana katika Bani Israila, maamuzi aliyopitisha ni kwamba kila mtoto wa kiume atakayeuliwa atamchinja katika wana wa Israeli. Firauna kwamba kijana yoyote atakayezaliwa katika wana wa Israeli nitamchinja mimi, ili huyo atakayekuja kuniua mimi asiwepo. Sasa Allahu ghalibun ala amri walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Ikawa anachinja anachinja, mwisho akaona sichinje kila siku, ikawa anatoa muda, watakaozaliwa mwaka huu nitachinja, watakaozaliwa mwaka ujao nitawaacha. Kwa hiyo mwaka huu wapona, mwaka ujao hivyo hivyo. Akazaliwa Musa katika mwaka ambao kuna msamaha, watoto hawachinjwi. Akazaliwa Harun kaka yake Musa, yule akapona. Alipozaliwa Musa alayhi salatu wassalam, Allah tabaraka wa taala akapeleka wahi wa ilhamu kwa mama yake kwamba mtie kwenye sanduku kisha mtupe baharini, na akafanya hivyo. Alipookotwa akaona yapata bahati kubwa, kumbe ndio huyu muuaji wake atakuja kumuua. Wakampokea kama hivi alipopokewa Yusuf nyumbani kwa mfalme. Kwa hiyo akalelewa. Tena mke wake analeta ushauri, usimuue huyo, asa yamfana au natakhidhahu walada. Maneno hayo huenda akatufaa huyo au tukamfanya kuwa ni mtoto. Sikuja kwenye qasas, asa yanfa'na au natakhidhahu walada, huenda akatufaa sisi. Maneno haya haya. Akachukuliwa Musa akalelewa nyumbani kwa Firauna, na waliokuja kumnyonyesha ni watu wa nyumbani kwao. Ikawa watu wote waharamna alayhi almaradhi, wanyonyeshaji wote ikawa yeye anawakataa, mpaka alipokuja dada yake akamwambia, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum, je, niwafahamisheni watu wa nyumba ambayo watakuja kukuleleeni huyu? Ni wapi? Akaitwa mama yake. Kwa hiyo akarudishwa kwa mama yake, lakini posho zote zitoka kwa Firauna. Mpaka Musa alayhi salatu wasalam akawa ni mtu sasa. Ndio maana Firauna siku moja akamwambia Musa, awalam nurabbika fina walida, hivi hatukukulea sisi wakati bado kitoto kidogo wewe? Wewe tumekulea wenyewe. Na kweli yeye ndo aliyemlea nyumbani kwake na akakuwa katika uangalizi wake katika kasri yake. Sasa wallahu ghalibun ala amrihi, Allah ndiye mwenye kushinda kwenye jambo lake. Akakuwa Musa mpaka alipotokea kupata mkasa wa kumuua mtu yule Mkipti, akakimbia akaenda alipokwenda huko akakaa miaka mingi, anarudi amepewa utume. Firauna akaanza kuleta kibri, lakini matokeo yake Allah tabaraka wa taala akamwangamiza kwenye bahari. Kwa hiyo wallahu ghalibun ala amrihi, Allah ni mwenye kushinda kwenye jambo lake, hakuna wa kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Vyovyote unaweza kufanya utakapopanga njama zako, panga, lakini Allah akitaka jambo liwe, jambo hili litakuwa. Wenyewe wanasema kuna ilmu alfirasa. Ilmu alfirasa ni elimu ya utambuzi wa mambo, ukawa unaweza kumsoma mtu kwa haraka kabisa kwamba huyu anastahili kufanywa hivi, na huyu si mtu mzuri, au huyu mtu mbaya, huyu ni mtu mzuri mema. Yani unaweza ukamsoma mtu kwa haraka. Hii si elimu ya kusomewa, ni mauhiba ambayo Allah tabaraka wa taala anampa mtu. Mtu anaweza akaja kwa sura nzuri ukamwona huyu si mtu mzuri, au mtu akaja kwa kawaida lakini ukaona huyu ni mtu anafaa, huyu mtu mzuri. Sasa wenyewe wanasema, Al-Imam Samarkandi anamnukuu Ibn Mas'ud rahimahullahu taala, anasema afrasu nnasi thalatha, watu walikuwa na firasa zaidi na fikra kali kabisa ni watu wa aina tatu.
Al-Aziz, kwanza yule mtukufu mheshimiwa wa Misri, hina qala limraatihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana, pale aliposema kumwambia mkewe, huyu mkirimu makazi yake, huenda akatufaa, na kweli aliwafaa. Alipoota zile ndoto, atakapokuja kuona, aliota ndoto ikawa wale jamaa zake alipowaambia aftuni fi ru'yai, nipeni fatwa kuhusiana na ndoto zangu hizi, wale wakamwambia adghafu ahlam wama nahnu bitawili alahlami bialimin, hizo ni ndoto zilizoparaganyika na sisi hatukuwa kwenye kufasiri ndoto ni wenye ujuzi wote. Lakini alikuja kuzifasiri ndoto zile, na mfalme kama tutakavyoona aliota kwamba sab'a baqaratin ijaf siman yaakuluhunna sab'u baqaratin ijaf, aliota ng'ombe saba walionona wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda. Ng'ombe mla ng'ombe mwenzie saba, hawa walimenona makubwa kabisa, lakini analiwa na ving'ombe vilivyokonda, mifupa iko nje kabisa. Sab'a baqaratin simanin yaakuluhunna sab'un ijaf, wanaliwa wao na ng'ombe saba. Na sab'a sumbulatin khudr wa ukhra yabisat, na kaota mashuke saba mabichi na mingine makavu. Watu wote wajua, sema hizi ni adghafu ahlam, ndoto zilizoingiliana zilizoparaganyika. Sisi wama nahnu bitawili alahlami bialimin. Lakini alipofuata Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam, alizichambua zile ndoto na akatoa ufumbuzi, alafu na akaongeza na ziada juu yake na akatoa na ushauri. Kwa hiyo huyu ni afrasun nas katika watu watatu, mmoja ni huyu pale aliposema akrimi mathwahu asa an yanfa'na. Mwingine bintu Shuaib, ni bintu ya Shuaib kule Madian, mahali alipokimbilia Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Binti mmoja katika wale wawili waliotumwa kwenda kumuita Yusuf, kwenda kumuita Musa alayhi salatu wassalam. Yule binti mmoja akamwambia, ya abat istajiru, baba yetu huyu mkodishe, huyu muajiri, huyu mkodishe, huyu atufaa huyu. Inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin, hakika mbora ya yule uliyemkodisha au uliyemwajiri ni yule mtu mwenye nguvu tena mwaminifu. Na huyu ana nguvu, mwaminifu, aliweza kunyanyua kisima pale, sema kisimani, akatutia maji sisi, alafu ni mwaminifu. Baba alipoambiwa vile vile pale pale akamgeukia Yusuf, akamgeukia Musa, hakumwambia nataka nikuozeshe. Moja katika hayo kwanza, naam, akamwambia pale pale kabla ya kuajiri, akamwambia nataka nikuozeshe. Maana kuna karaini nyingi za kuonyesha kwamba binti yake amemkubali Musa. Kwa mimi nitakuozesha huyo mmoja katika binti zangu hao wawili. Hilo jambo la kwanza. Mahari yako si ule ujira ambao nikukodishe, utachunga mbuzi kwangu takriban miaka mingapi? 8 ya hijaj, miaka 8 ndio mahari. Mahari ni kuchunga. Tena sio mwaka mmoja au miezi 6, miaka 8. Nabiullah Musa alayhi salatu wasalam akalikubali. Kwa yule binti alikuwa na firasa. Na wengine wanatajwa wanasema ni Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu pale alipomtawalisha Umar kwamba huyu baada yangu mimi Umar. Kazi aliyofanya Umar katika umma huu haina mfano. Haya yameelezwa na Ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu, lakini wanasema kwamba baadhi ya wanawachuoni kwamba habari hii ina kitu, lakini pamoja na hivyo ndio hivyo hali halisi kwa namna hiyo. Haya, walamma balagha ashudda, na pindi alipofikia ukamilifu wa nguvu zake, ashakuwa barobaro sasa, aonekana sasa mtu amekuwa barobaro, amekuwa Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Atainahu hukman wa ilma, tukampa sisi Yusuf hukmu na ilmu, tukampa hekima nyingi, tukampa na elimu nyingi. Wenyewe wanasema ilmu ladunni, elimu ya kupewa na Allah tabaraka wa taala. Alipotimia, alipofikia ukamilifu wa akili na ukamilifu wa kimaumbile, ndio maana ya ashudda. Atainahu hukman wa ilma, tukampa hukmu na tukampa na elimu, kwa sababu hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan, hakuna malipo ya wema isipokuwa wema. Wakadhalika najzi al-muhsinin, basi kama hivyo tunawalipa wenye kufanya wema. Kwa kuwa Yusuf alikuwa ni mwema, basi hivyo ndivyo tunavyowalipa watu wema. Sawa, mithlu dhalika aljazau alajib najzi almuhsinin, mfano wa malipo hayo ya ajabu kabisa tunawalipa wenye kufanya wema. Fakullu man ahsana fi amalihi ahsana Allahu jazaa, kila anayefanya wema katika amali zake Allah anamlipa kwa wema, au anafanya wema katika malipo yake. Waja'ala aqibata alkhairi min jumlati ma yuzihi bihi, na anajalia mwisho wa kheri ndio jumla ya yale atakayomlipa. Wa hadha amun yadkhulu tahtahu jazaa'u Yusuf ala sabrihi alhasan dukhulan awwaliya, na hili ni jambo la kuenea, ataingia katika chini yake malipo ya Yusuf juu ya subra yake iliyo nzuri, ataingia mwanzo kabisa.
Kuna kauli nyingi za wanawachuoni wakielezea faida ya aya hii na subra aliyoionyesha. Leo tutaishia hapa insha Allah. Katika darasa ya kesho tutachukua masaili mengine sasa yanayotokea hapo nyumbani kwa Al-Aziz, mheshimiwa wa Misri, mfalme wa Misri. Kwa insha Allah tutachukua takriban kuanzia aya 23 mpaka aya 29. Tutakuwa tunakuwa na vile vipande vinavyonasibiana kiasi cha aya 6 7. Insha Allah itakuwa darasa yetu ya kesho. Barakallahu fikum. Nasema huyu mfalme wa Misri ambaye alimuinua Nabii Yusuf ndiye Firauna au huyu ni mwingine tu aliyetawala Misri kabla? Huyu ni miaka mingi. Wanasema baina ya Musa na Yusuf takriban miaka 400. Pamepita mambo mengi, miaka mingi, si jambo la jana na juzi. Firauna wa Misri ni Ramsesi Thani, huyu ni baadaye sana tena, miaka mingi ilipita. Katika faida ambazo ziko kuhusiana au tunaweza kusema kwamba katika mulahadhat ambayo inatakiwa kuangaliwa, kwanza, zamani walikuwa mafuhumu ya utumwa ilikuwa iko tofauti. Maana alikuwa tayari pale alipomwokota washamfanya kwamba ni mtumwa, na mtu hawi mtumwa kwa kuokotwa. Utumwa asili yake ni vita, ni kufuru baina ya Uislamu na makufari wanaotekwa kwa upande wao wanakuwa ni watumwa. Kisha unaendelea utumwa, mtu anapokuwa mtumwa ataendelea kuwa mtumwa yeye na kizazi chake mpaka atakapoachwa huru, atakuwa ni mtumwa. Na kadhalika utumwa unahama umiliki kutoka kwa mtu mmoja kwa mtu mwingine kwa kurithi au kwa kuuzwa au kwa kutoa zawadi. Mtu alikuwa mtumwa kihakika hasa, kisha akauzwa, akamuzia bwana fulani, yule ni mtumwa wake tayari na wala wake ni wake. Kwa hiyo atakaozalikana na huyo mtu na huyo mtumwa ni wake yeye pia, ataendelea kwenye utumwa wao. Kadhalika unaweza kuhama umiliki kwa kutolewa hiba. Mtu akatoa zawadi, umejua na mgeni, rafiki yako, rafiki yangu siku nyingi bwana, namtuma zawadi yangu huyo, akampa zawadi. Kwa hiyo utumwa ulikuwa unakwenda katika taratibu hizo. Lakini sasa hii masala ya kuokota watu au kuwapora watu kinguvu, ukaenda ukawauza kusema watumwa, hili jambo halikubaliki, limebatilishwa na Uislamu. Na ndio maana zimekuja hadithi nyingi za kulikataza hilo. Miongoni mwa hizo ni kwamba anakuwa ni mal'un man baa hurran fa akala thamana thumma akala thamana. Kuna hadithi imekuja kwa lafzi kama hilo, kwa maana yule atakaye amelaaniwa na Allah tabaraka wa taala, yule atakayemuuza mtu muungwana kisha akala thamani yake na akamfanya kuwa mtumwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi haitaruhusiwa. Na ikiwa ni swala la lukta, mtoto mdogo anaweza akawa ni laqit, mtu aliokotwa au kitu kilichokotwa. Kiswahili wenyewe itakirokotwa, aliyeokotwa. Kwa hiyo aliokotwa anaweza kuokotwa, lakini atakiwa atangaziwe na sio kwenda kuuzwa. Zamani wao walikuwa hawana sheria hizo, lakini katika sheria sasa ikitokea namna hiyo, basi yule hafai kuuzwa, bali ukiweza utamlea, ukijua kwao utamrudisha kwao, ukijua utatangazia wenyewe, wakitokea utakuja kumchukua mtoto wao. Lakini sasa hivi watu waiba hasa watoto, ukizubaa mtoto wako aibiwa, watu wanakwenda kumtoa kwenye makafara, mambo ya shirki. Na wengine wakamuiba wakampeleka sehemu nyingine huko, wakafanya watoto wao, kwa sababu wao hawana watoto. Kwa hiyo haifai, au unazungumza mtu kumuuza mtoto au kumfanya kuwa ni mtumwa, haifai. Na ni mambo yalikuwepo kabla Uislamu kuja kuyabatilisha. Tawili ya ndoto ilikuweko, na kuna baadhi ya watu walikuwa ni mashuhuri kwa hilo, lakini wengine wamesingiziwa mambo mengi. Alimamu Sayyid min Sadati Tabi'in Ibn Sirin, Muhammad bin Sirin, alikuwa na uwezo huo, yani Allah tabarak wa taala alimpa mauhiba ya kuzifasiri ndoto, na si jambo sahali, kwa sababu sio elimu ya kusomewa, hasa kwamba mtu akakaa anasoma elimu ya ufasiri wa ndoto. Lakini yeye alikuwa na Allah tabarak wa taala amempa mauhiba hiyo. Baadhi ya wanaochuoni, lakini yeye ndio sana, mpaka kuna kitabu kinasibishwa na yeye, kama ni kitabu cha ndoto cha Ibn Sirin kinanasibishwa na yeye. Kwa wallahu a'lam bi sihhati, nadhani ahlul ilm wanazungumzia kuhusu kitabu hicho na kutokusihi Ibn Sirin na wengineo katika wanaochuoni, lakini yeye ndio alitangaza zaidi. Na baadhi ya wanaochuoni wanaingiza ingiza tawil katika vitabu vyao. Kwa mfano yule mwanachuoni Masri nadhani Ad-Dumairi, ana kitabu chake chaitwa Hayatul Hayawanat al-Kubra, anazungumzia wanyama wanaokuwa halali na wasiokuwa halali na sababu ya kutokuwa halali, vitu kama hivyo, sababu ya uharamu, kwamba huyu ni haramu kwa sababu kadha kadha, anaeleza na wasifu na tabia za wanyama, kisha akishamtaja Ataja na ndoto pale, mathalan, ghaliban hufanya hivyo kwamba mtu akiota mnyama huyu basi maana yake ni kadhaa, kwenye kitabu Hayatul Hayawanat al-Kubra. Na vingine vilivyobaki vitabu vya uganga, haifai mtu kuvitazama vitabu hivyo kwa sababu ya mambo ya sihri na mashayatini, havifai kuvitazama, ni haram kwa talibu ilmi kushikamana vitabu kama hivyo, kusoma vitabu vya sihri, vitabu vya falak wenyewe wanaita, lakini sihri tupu ndani yake. Pia wao hutaja masala ya ndoto hizo, al-Afaq al-Ghazali, Shamsul Ma'arif al-Kubra na nini, vitabu vinginevyo, Saatul Khabar na nyinginezo. Na vitabu vyauzwa madukani, ajabu kabisa, na ni haram kwa sababu ni sihri, na hakuna katika wanachuoni anasema sihri ya halali ila zindiq. Naam, na tumemaliza.
Kuna yule katika mufasirina ambaye alitafsiri kwamba washarau bibakhsin darahima maaduda, kwa makusudio ni wa ndugu zake Yusuf ndio alimuuza.
Utamuuzaje sasa? Na wao washamaliza kadhia yao, wanakuja kumchukua ni wasafiri wale. Wale wasafiri ndio wanakwenda kumuuza. Hata mtiririko pia haukubali hilo. Kama atakuwa kuna mtu kafasiri hivyo akosea. Mtiririko ni kwamba wale waliomuokota ndio walikwenda kumuuza, wasaruhu bidaa. Wallahu alimun bima kanu ya'malun. Wallahu ta'ala a'lam.